Kama zote. Watu wananiuliza mwanaume huyo mimi nimekutana naye wapi? Ana maisha ambayo tunaishi sisi ni maisha duni. Nimekutana wapi na mwanaume smart huyu, na inaonekana mambo safi. Lakini bwana, ya Mungu ni mengi. Mungu amenitunuku, amenijalia mimi Rozi, ameamua kunifuta machozi, amenipa kitu roho yangu inapenda. Kiukweli nilifurahi sana. Haya ni maneno anazungumza Rozi, na leo anaendelea kutujuza mengi zaidi. Rozi anasema baada ya kuvishwa pete, yani ni raha sana. Sijawahi kupata experience ya mahusiano kama haya ambayo niko nayo. I say kupendwa ni raha sana. Mwanaume huyu alinipenda sana, na alikuwa akiniambia mimi sitaki kuchelewa, nataka tufunge ndoa haraka sana. Nakumbuka nikamwambia mimi nakusikiliza wewe, nasema ni lini au tuzungumze ni lini, ili basi niweze tujiandae, kwa sababu wao walipokuja katika mazungumzo waliweza kutaja miezi michache tu baada ya kuweza kunivisha pete, lakini akaniambia mimi sitaki kuchelewa, nataka nifanye kweli bila kuchelewa. Nyumbani wanajua sasa mimi nimeshavishwa pete, marafiki zangu sasa wanajua nimeshavishwa pete, ni mchumba wa mtu. Kwa hiyo hata biashara pia za kuzunguka zunguka na madumu ya gongo nilizipunguza, kwa sababu mwenzangu pia alikuwa hapendi. Ananiambia hivi, mimi nawezaje nikasimama mwanaume na ujasiri alafu mke wangu mtarajiwa anauza gongo? Hapana, hatuwezi kuishi hivyo. Chochote ambacho nakihitaji utaniambia mimi. Kweli jambo gani ambalo naweza nikamwambia huyu mwanaume akashindwa kunitatulia? Yaani la kwanza tu nilikuwa nikimweleza kuhusu changamoto za wadogo zangu, hasa katika upande wa ada. Mwanaume huyu alisema hayo sio matatizo ya kufanya uumize kichwa uendelee na biashara ya gongo. Alinipa pesa na kuweza kusolve matatizo mawili matatu pale nyumbani. Nakumbuka siku moja katika movement zangu za kutembea tu nilikutana na mtu mmoja ambaye ananifahamu na anajua kama mimi nilikuwa nafanya biashara ya kwenda kule Sinza na kufanya biashara ya kuuza gongo. Alifurahi sana kuniona kwa sababu tulikuwa tujaonana kimuda kidogo. Rozi anasema huyu mtu akaniambia, Rozi, nimepata taarifa kwamba umevishwa pete. Nikasema ni kweli, sema tu kwa sababu hatujaonana siku nyingi ndio maana unaona hata taarifa sikuweza kukufikishia, nisamehe sana. Ni kweli kabisa kama ulivyosikia, nimekutana na mwanaume ambaye ananipenda kweli na amekwenda kujitambulisha nyumbani. Basi katika kumweleza, kwa sababu ananifahamu, akaniambia kitu kilichonishangaza, kumbe ni James ndio amekuvisha pete. Nikasema ndio, kwani wewe unajua zaidi nini kuhusu James? Akaniambia ni mwanaume tu smart, lakini utamuweza yule kaka? Nikamwambia kwa nini unaniambia hivyo? Akasema mimi nakuuliza, unajua sisi wasichana tuko hivi, tunapokutana na mwanaume, kwa sababu akili inakuwa ni ndoa, ni ndoa, ni ndoa, unakuta kwa sababu amekuja kwa staili fulani, pengine ukakosa muda wa kumchunguza. Umekubali kweli aje akuvishe pete na nini vyote hivyo, umemchunguza, utamuweza? Sasa mimi nikamwambia kwa nini unaniambia hivyo? Je, kuna chochote unachokijua kumuhusu? Akasema siyajui mengi, lakini tu naona ni kijana fulani hivi, yani ambaye sijui kama mtawezana. Lakini mimi nikamwambia mpaka ameamua, nami ni tutawezana. Na nikamwambia kama una jambo lolote unaweza ukanishirikisha, niambie, mimi ni msichana mwenzako. Pengine ni ngumu kuweza kumchunguza kiundani zaidi, lakini pengine wewe unayajua, ukanisaidia, ukaniokoa kama kuna changamoto yoyote. Akaniambia kiukweli, mimi niliposikia nikasema, hongera yako, kama umefikia maamuzi yao, unataka kufunga ndoa, sawa. Aliniachia maswali mengi sana, hata nilimuuliza mtu ambaye anamfahamu James, nikamwambia mbona mimi kuna mtu nimekutana naye kaniambia moja mbili tatu, akasema watu wana wivu. Hivi unadhani kila mmoja anaweza akafurahia wewe kuweza kuvishwa pete? Wasichana wangapi wako mjini wanatamani kuolewa, hawampati hata huyo wa kumwambia hebu twende tukaishi pamoja. Wewe leo unaenda kuweka heshima nyumbani kwenu, unadhani kila mmoja atafurahia? Unaweza ukasikia maneno maneno mengi, lakini watu ni chuki. Akanitia moyo, na kiukweli nikimtazama James ananipenda sana.
Vile tunaishi pamoja na yeye toka amenivisha pete, ni mtu mwema sana. Lakini siku zikazidi kusogea, na hata nikamuuliza vipi, mbona kama naona sasa hivi huzungumzi sana kuhusu yale mambo ambayo tulikuwa tunazungumza mwanzo? Kwa sababu nakumbuka alikuwa akiniambia mara zote hataki kuchelewa, hataki kuchelewa. Nakumbuka siku akaniambia, Rose, mimi sasa hivi niko free, yale mambo ya kuja tu kwangu, kuja tu kusalimia, kufanyaje, mimi nataka sasa hivi uje unisaidie usafi, uje unisaidie hata kufua. Unajua sasa hivi mimi nina mamlaka na wewe, nimeshakamilisha kila kitu, ndoa tutafunga tu. Mimi sidhani kama ni kitu ambacho kitupe stress sana. Kiukweli tayari James alikuwa ameingia ndani ya moyo. Chochote anachokizungumza kwangu mimi naona sawa. Ndugu yetu Rose anasema chochote ambacho James anazungumza mimi naona ni sawa kabisa bila pingamizi.
Ripoti ya leo.
Nakumbuka siku hiyo tuliweza kwenda kwake na akaniambia hapa ni kwako, sio habari za kuishia nje, sijui mimi nangoja mpaka ndoa. Ndoa ipo, na kama mimi tayari nimeshafanya taratibu hizi za mwanzo, unadhani mimi naweza nikawa ni mtu ambaye sijielewi mpaka niruhusu kila kitu kifanyike? Nakumbuka siku hiyo tulipata nafasi ya kukaa kwa muda mrefu sana, na basi mwanamke na mwanaume wanapokutana kwa muda mrefu na tayari ameshafanya taratibu zile za kuweza kunitolea mahali, sasa mimi hata akisema mimi bwana nataka ni enjoy na wewe nakataeje? Kama msichana kwa mara ya kwanza nikajikuta nimeingia sasa katika ulimwengu wa mapenzi pamoja na James, na James akaniambia, yani usijilaumu, sio kwamba unafanya mahusiano haya na mtu tu baki, unafanya na mume wako. Mimi sio mtu baki, kumbuka nimeshafuata taratibu zote. Haya ni maneno anatuambia Rose. Rose anasema baada ya hapo ukawa ni mchezo wa kila siku, unakwenda pale unafua, unapiga deki, unafanya usafi kama mwanamke vile, unaenda kwenye nyumba ya mtu wako na pasi nguo zake, kila kitu, yani nahakikisha kiko sawa. Ile kwenda kwenda, mama akaniambia, sasa ukishaanza kwenda kwa mwanaume hivyo hivyo, unadhani kwamba anaweza akasema tufanye sherehe? Yani kama sasa hivi unajipeleka huko, unakaa huko, kwa nini usivumilie? Nikamwambia mama, sasa akashakuwa mtu wangu, na isitoshe mara nyingi anataka tuwe pamoja. Mama akasema hapana, hatuishi hivyo. Kama kweli anakupenda zaidi inabidi mfunge ndoa. Mama alinsisitiza, lakini bwana, mapenzi ni kama upofu. Mimi namwambia mama, sasa mama, mtu kashafanya taratibu zote, mbona hivyo? Yani kama unamchukia vile James. Lakini mama alikuwa ananiambia, nakwambia kwa wema mwanangu. Lakini mimi niliona ni vyema katika haya nayo yaona mbele yangu. Nakumbuka James aliniambia, mimi nataka uhamie kabisa, maisha ya kuishi hivyo mbali mimi naona kama sienjoy zaidi. Basi mimi nikamwambia James, ni ngumu sana, basi mimi naona ni bora wale washenga wale, ikiwezekana waende wakazungumze na mama, mimi nikabidhiwe rasmi, halafu ndoa tutakuja kufunga. Na kweli upo utaratibu wa mfumo huo, mtu akishatolewa hizi taratibu za awali anaweza kakabidhiwa. James alisema mimi naona hilo ndio jema zaidi, ndoa tutafunga. Hapo nazungumza penzi liko moto, yani penzi moto muda wote. Mimi niko na James, yani niko na James, niko na furaha mpaka nilianza kubadilika, kwa sababu sasa mimi Rose napaka mafuta mazuri, mimi Rose navaa nguo nzuri ambazo James ananunulia. Lakini hata nyumbani kwetu pia mambo sio kama kawaida. Na naenda nyumbani tunakula chakula tunachokipenda, kwa sababu James ana uwezo wa kunipa kila kitu ninachokihitaji. Nilienda kuzungumza na mama, lakini mama hakuridhia katika hilo. Lakini nilibembeleza sana mama, na nikamwambia mama, hiki ni kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wetu. Kumwacha hivyo mwanaume ambaye tayari kanishanitolea mahali afu namuacha hivyo, anaweza kagairi mama. Mimi ndivyo akili yangu ilivyoniambia. Ilimshawishi mama, alishawishi ndugu, na mimi niliweza kukabidhiwa kwa James kwa miadi kwamba tutakuja kufunga ndoa. Na James mwenyewe alisema tunafunga ndoa siku si nyingi. Sentensi ya siku si nyingi ilikuwa imetawala sana kwenye kinywa cha mpenzi wangu James.
Lakini mapenzi bwana yana nguvu sana. Nakumbuka siku hiyo James aliniambia utajiandaa, nitakuja nyumbani, nitakuchukua na kuchukua rasmi. Beba kile ambacho unataka kubeba, lakini sitaki vitu vingi uje navyo huku, vidogo sana. Nakumbuka siku hiyo James alikuja na gari yake nzuri sana na alipaki nje ya nyumbani kwetu pale, japo ni uswahilini uswahilini, lakini nilichukua vitu, mama aliniaga na tukaingia kwenye gari na James, na moja kwa moja tukaanza safari. Hii safari naenda sasa kwa James rasmi kuishi kama mke na mume. Tulizungumza mengi sana njiani. Kikubwa ambacho James alikuwa akiniambia, we ni mwanamke wa ndoto yangu, ni mwanamke wa maisha yangu. Unajua, kwa nafasi ya kimaisha ambayo mimi nimeishi, nimetembea sehemu nyingi sana, lakini siku ile tu nilipokuona ukiingia pale Sinza, nilipokutazama nikasema mimi ni moja kati ya wanaume niliobahatika. Nimekutana na mwanamke niliyempenda kwa kumuona kwa mara ya kwanza. Nikahisi labda akili za ujana labda nimekutamani, lakini kadri siku zinavyosogea ndio unazidi kukupenda, yaani ndio unazidi kuchanganyikiwa kabisa. Tulienda na kuanza maisha rasmi mimi pamoja na James. Niseme nini? Kupendwa raha sana. Mwanaume huyu ananipenda mimi, Rose anasema muda wote, hata akiwa kwenye shughuli zake nitamfuata, tutarudi pamoja, nitamwandalia chakula, nitampelekea ofisini. Ananitambulisha kwa kila mtu ambaye yuko mbele yake anayefahamiana naye, wafanyakazi wake, marafiki zake, kila mtu anamweleza habari zangu. Na Mungu alinijalia nikabadilika, yani ndani ya muda mfupi nikanenepa zaidi, nikawa mnene. Mwaka wa kwanza tukiwa tunaishi na James, mwaka wa pili tukiwa tunaendelea kuishi na James, ni maisha yenye furaha. Mimi hata nikieleza pengine maneno yanaweza sitosheleze furaha niliyokuwa nayo ninapoishi na mpenzi wangu James.
Ripoti ya leo.
Maisha ya furaha yalikuwa na nafasi kubwa sana. Mwaka wa tatu ukafika, mimi nikiwa naendelea kuishi na James, lakini katika kipindi chote ambacho nimekuwa nikikaa na James, James amenisaidia mambo mengi sana. Kwa mfano, wadogo zangu kwenda shule, James amewasaidia sana, na hii ndio kiu yangu na shauku yangu kubwa, kuona wadogo zangu wanaendelea kimasomo mpaka huyu wa mwisho. Na James mara zote ulikuwa ukimwambia kuhusu habari za familia, anakuambia huo ni wajibu wangu. Nini kinahitajika nyumbani? Kama ni chakula, kama ni mavazi, kama ni ada, chochote kile. Na mimi kama mwanamke, mume wangu alipokuwa akinipa fedha nyingi sana nilikuwa nikihifadhi, lakini ninapohifadhi hizi hela nazipeleka nyumbani, kwa sababu shauku yangu pia kubadilisha hata mazingira ya nyumbani. Na mara zote nilikuwa nikimwambia mama, mama, hata kama James anachelewa kuweza kufanya ile ahadi yake ya kufunga ndoa, lakini ninachojua ni mwanaume bora, ni mwanaume anayenipenda sana. Na mimi naomba tu mama, endelea kuvumilia, kwa sababu James ananiambia tunafunga ndoa. James ni mwanaume ambaye nilichokuwa nakijua kutoka kwake ni mwanaume mwenye kujali sana, mwenye upendo sana, lakini zaidi kuliko yote ni mwanaume mwenye huruma sana. Hapendi kuona na stress hata siku moja. Yaani hata watu waliokuwa wakinifahamu mimi walisema, I say Rose, umebahatika, umepata mwanaume bora, sijui nikwambiaje. Hata wengine walikuwa wameolewa, lakini wanazungumza manunguniko yao kuwahusu waume zao, lakini mimi nimebahatika. Mwanaume anawahi kurudi nyumbani, tunapika pamoja, tunakula pamoja, tunaoga pamoja, tunalala pamoja. Tunapoamka namwandaa, anaenda kazini, ninaenda kazini kumpelekea chakula, ninamsubiri mpaka anamaliza kazi, tunaondoka. Hiyo sio leo tu na kesho amebadilika. Toka mwaka tunaanza kuishi wa kwanza, wa pili, wa tatu, yani ni mwanaume bora. Unajua mtu ambaye anapendwa, yani ukishajua unapendwa na mtu, hata ukiwa unatembea barabarani unakuwa na ujasiri sana. Yani ukishajua kuna mtu mmoja mimi ananipenda, yani hawezi kukaa bila kuniona, inaleta raha. Hii ikanifanya nikanawiri sana, urembo wangu sasa ndo ukauzidi kuonekana. Nakumbuka siku moja James aliniambia kuna pati ya familia, kwa hiyo tutaenda, basi jiandae. Alinichagulia nguo ya kuvaa, nakumbuka nikajiandaa, na yeye akaja nyumbani, na yeye akajiandaa, na tulitoka na moja kwa moja kwenda mpaka kwenye pati nyumbani kwao. Nafika nyumbani kwao pale, basi mimi ni mtu wa kazi sana. Maisha yangu ya siku za nyuma yamenifundisha pilika pilika sana. Kwa hiyo nilipofika sikukaa, basi nimeenda hapa, nimeenda hapa, kuhakikisha tu kila kitu kinakwenda sawa. Sasa nipo na mawifi zangu pia. Sasa katika movement zangu za kutembea tembea, kuna room ambayo ndo mimi nilikuwa nimeweka mkoba wangu humo, na kuna wadada wadada pia wako humo. Sasa nikawa nimesahau kitu, narudi sasa niweze kuingia. Kabla ya kuingia nilisikia wakinong'ona, lakini niliposikia nikaisikia sauti ya wifi yangu huyo mmoja akisema hivi, kila siku ananenepa tu, mwisho atanenepa mpaka apasuke, anazidi tu kula tu, anakula tu, hakuna mimba, hakuna mtoto. Mimi nakwambia, mimi namwangalia tu, namwangalia tu. Nilisikia sauti ya dadake huyu akisema hivyo. Huyo mmoja akasema, James naye kwani ana mpango? Ana mpango gani? Mbona James ana mtoto wake mkubwa tu, mtoto mkubwa ana shida gani? Niliposikia kwamba mume wangu ana mtoto, ndugu zake wakiwa wanazungumza humu, kuna kitu nilisikia kimenishtua sana moyoni. Rose anasema mwanaume ambaye unamwamini, ninamwamini huyu mwanaume, hata niseme nieleze, sio nieleze vipi, ninamwamini sana, ana mtoto. Nilishtuka, lakini sikutaka kuweza kuonekana kama nilikuwa nasikiliza mazungumzo yao, lakini kiukweli katika mengi walizungumza, mimi walinitusi sana, kwamba ni mwanamke anayekalia kula tu, sina chochote ninachokifanya na mengine mengi. Mudi ilikata kabisa ya shughuli ile. Hata James akaniambia, mbona umekata mudi ghafla? Nini ni mke wangu? Kwa sababu ni kawaida yake kunibembeleza, kuniambia unajisikiaje, nini tatizo mke wangu. Kwa hiyo aliponiona nimechange, akahisi labda kuna tatizo. Alikaa Bennett na mimi mpaka tumeondoka na kurudi nyumbani. Vile ninavyompenda mme wangu na tunaishi maisha ya kupendana, sikuweza kuvumilia kuto kumwambia hili. Nilimwambia hivi, tunavyopendana tunaweza tukafichana jambo? Akaniambia, kwa nini mke wangu? Hivi mimi naweza nikakuficha jambo gani? Nina kwanza na ujasiri upi wa kukuficha jambo? Nikamwambia hapana, kama una jambo ni bora uniambie. Akaniambia, mke wangu, kama kuna kitu umekisikia niambie mimi mume wako, na mimi nitakuwa na majibu ya kweli kuliko kuwasikiliza watu wanachosema. Nikamwambia kile nilichokisikia. Akasema, nani amesema maneno haya? Basi mimi nikamwambia ni dadako ndo amesema, na huyu mtoto ni mkubwa, mimi nakaa na nenepea tu. Basi James alikasirika sana, akanishika mkono akasema tunaenda nyumbani sasa hivi, kwa sababu hii shughuli ilikuwa inafanyika kule nyumbani kwa wazazi wake. Akafika akafungua mlango wa gari, ingia kwenye gari, na yeye akapanda kwenye gari, tukatoka. Namwambia sasa tunaenda wapi? Mimi sijakwambia kwa ubaya, nimekwambia ili tuweze kuzungumza. Kama kuna chochote unanificha niambie. Akaniambia sitaki tuzungumze, twende mpaka nyumbani. Tumefika mpaka nyumbani usiku kabisa. Amefika pale, shuka, fanya haraka. Nikashuka, kanishika mkono. Nimefika nikakutana na mama yake. Akasema, jamani, mbona mnakuja kwa spidi hivyo? James akasema, hivi kuna watu humo ndani mimi wanapenda kufuatilia ndoa yangu, mbona mimi sifuatilii ndoa zao? Mbona mimi sifuatilii ndoa zao? Sasa mama akasema, James, hebu tulia kwanza, kama kuna kitu kinakusumbua niambie mimi mama yako, acha hasira zako. Akasema hapana. Akataja jina la dadake, kwa sababu alikuwa anaongea kwa sauti kubwa. Dadake akawa amekuja, kuna ndugu zake wengine walikuwa wamekuja kwenye hiyo party. Mume wangu akamwambia dadake, kwa hiyo wewe unamuona mke wangu amenenepeana, huyu anataka kupasuka. Hata akinenepa akipasuka, ni mimi mume wake ndo napenda. Wewe unataka nini? Wewe unataka nini? Vita ikawa kubwa sana. Sijai kumuona mume wangu katika hali hii, sijai kumuona. Yani najua tu ni mwanaume mmoja tu, hata kama anakasirika, lakini si kwa kiwango hiki. Alitaka ampige dada yake vibao, lakini Mama yake akamwambia, hapana James, hapana. Dada yake akasema, kwani uongo? Kwani uongo? Unamdanganya dada wa watu, simwambie, mwambie mimi na mtoto mkubwa. Dada yake alikazania sentensi ile aliyokuwa anasema. Mimi katika haya yote yaliyozungumzwa, lakini mama mkwe akasema na kumwambia mtoto wake, mambo ya ndoa za watu unaingilia nini? Na huyo mtoto ambaye wewe unasema unamjua, mbona mimi simjui? Mama mkwe akamaliza kwa kumaanisha hivyo. Basi mama alimbembeleza mtoto wake, na mimi nikamwambia mume wangu, sijakwambia kwa ubaya, mimi sijakwambia kwa ubaya katika hili. Basi mume wangu akatulia, akasema mimi sipendi, na wanajua kabisa sipendi. Hawezi mtu akaingilia ndoa yangu, hata kama tumechelewa kupata mtoto haimaanishi mtu aweze kukunyoshea wewe kidole. Na mimi siko tayari kuona kuna mtu yoyote anazungumza kukuhusu wewe. Nitapambana naye na atakuwa na hali mbaya sana. Tukaondoka tukarudi nyumbani. Mimi nikafuta kabisa kama huyu mwanaume ana mtoto. Kwa tukio lililotokea sikuweza kumuuliza tena na sikuwahi kumuuliza tena kabisa. Maisha yalizidi kusonga mbele. Nakumbuka baada ya miezi 3 toka siku zile mawifi zangu walisema mimi nanenepa tu, nakula tu. Nilianza kujisikia vibaya. Nilipoenda hospitali, nilipofanyiwa vipimo, daktari akasema mimi ni mjamzito. Habari hizi njema zilimfurahisha mume wangu. Akasema, si unaona, sisi sio watu wa kushindwa kupata mtoto, Mungu ametujalia. Mume wangu aliongeza mapenzi zaidi yalivyokuwa kawaida, akiniambia nakupenda sana mke wangu, natazama ongezeko la familia linatokea, na mimi nakuahidi kukupenda siku zote za maisha yangu. Nilitunza ujauzito huu nikiendelea kwenda kliniki. Kama tunavyofahamu kliniki kuna taratibu za vipimo. Nilifanyiwa vipimo kama kawaida, nikaonekana niko vizuri, nikaendelea na kliniki yangu mpaka miezi 9 ilipofika. Lakini katika taratibu za kuweza kujifungua mtoto, mimi Rosie, mtoto wangu ikawa bahati mbaya, kitu ambacho kiliumiza moyo wangu sana, kilinijeruhi sana moyo wangu, lakini ndivyo ilivyokuwa. Nikawa nimempoteza mtoto ambaye amekaa tumboni miezi 9, nimejifungua, ikawa bahati mbaya.